الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله عز وجل، بالاتباع ما أمرنا الله به والاجتناب ما نهينا عنه من أفعال وأقوال، وقد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislamu, ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza najihusia pamoja na kuhusieni ndugu zangu katika imani kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kufuata aliyotuamrisha na kuacha aliyotukataza. Ndugu zangu Waislamu, mafanikio ya kweli katika dunia hii na kesho akhera yanapatikana kwa wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale wenye kufuata walioamrishwa na wakaacha waliokatazwa katika matendo na katika yale wanayoyazungumza. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie sote tuwe wenye kumcha yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala na tupate mafanikio katika dunia hii na kesho akhera. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha juu ya makundi mawili. Kundi moja ambalo tunatakiwa kuachana nalo, kuacha tabia ya kundi hilo, na kundi la pili tunatakiwa kushikamana na kundi hilo. Anatukumbusha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake kitukufu aliposema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, fa amma man tagha wa athara alhayata ad-dunya fa innal jahima hiya al-ma'wa wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Haya ni makundi mawili ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha katika makundi haya. Wala thalithata lahuma, na wala hakuna kundi la tatu, ni makundi mawili tu. Kundi moja la kuliacha na kundi la pili la kushikamana nalo. Anasema fa amma man tagha, ama yule atakayepitiliza mipaka, Ama yule atakayevunja mipaka, akavunja sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala, akavunja ma haddadahu Allahu, yale ambayo amemcholea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa athara alhayata dunya, na akafadhilisha, akaona bora maisha ya duniani, fa innal jahima hiya almawa, fal'iyadhu billahi min dhalika. Bila shaka mtu huyu makazi yake ni jahim, makazi yake ni moto. Kundi la pili akasema, wa amma man khafa maqama rabbih, ama yule atakayeogopa kisimamo cha Mola wake, akaogopa kusimamishwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama, wanaha nafsa anil hawa, akaikataza nafsi yake kutokana na matamanio, fa innal jannata hiya almawa, hakika mtu huyo pepo ndiyo makazi yake. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika kundi hili. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye ambaye katuumba sisi wanadamu na akaumba vyote vinavyotuzunguka katika dunia hii, na akatuwekea mipaka katika hivi vilivyoumbwa. Vipo ambavyo mnatakiwa kuvikurubia, vipo ambavyo mnatakiwa kuvitumia, na vipo ambavyo hamtakiwi kuvikurubia. Yapo ambayo mnatakiwa kuyazungumza na yapo ambayo hamtakiwi kuyazungumza. Katuwekea mipaka na ana haki ya kutuwekea mipaka kwa sababu yeye ndiyo katuumba. Kama ilivyokuwa mwanadamu ambaye ameamua kutengeneza chombo chake. Tunaona katika vyombo ambavyo tunavyovitumia, wakati mwingine unatumia redio yako, lakini katika redio hiyo ina instructions, ina yale maelekezo. Maelekezo hayo ameyatoa yule aliyetengeneza. Aliyetengeneza amekwisha kwambia redio hii utaitumia labda kama ni ya kuchaji, basi utatumia chaja ambayo ina voti kadha, yani nguvu yake ni kiasi kadha. Ina maana ukitumia nje ya kiwango ambacho umepangiwa, utakuwa umevunja mipaka, umevunja taratibu za mtengenezaji, kwa hiyo utapelekea kile chombo kuharibika na mifano kama hiyo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ametuumba sisi wanadamu. Ikiwa kama mwanadamu anatengeneza chombo chake alafu anakiwekea utaratibu, anaweka maelekezo namna ya kukitumia chombo hicho, kwamba usitumie kwa kitu fulani, vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye ndiye katuumba sisi wanadamu na akatuumbia kila kitu, tena katuumba katika maumbile ambayo yeye mwenyewe anayasifia, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, wallahi tumemuumba mwanadamu katika umbile zuri. Umbile la mwanadamu alilopewa halifanani na umbile la mnyama, halifanani na umbile la ndege, halifanani na umbile la mwingine. Mwanadamu kapewa umbile zuri. Mwenyezi Mungu ambaye katuumba katika umbile kama hili, vipi asituwekee taratibu, asituwekee mipaka, asituwekee sheria zake kwamba haya tuyafanye, tusivuke huku? Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu ametuwekea mipaka, na ndio maana katika mipaka yake akasema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini wala wanadamu isipokuwa nimewaumba kwa lengo la kuniabudu. Mwenyezi Mungu ametuweka katika dunia hii ili tupate kumwabudu yeye, tumnyenyekee yeye, Tumtii yeye, tufuate aliyotuamrisha na tuache aliyotukataza. Ndilo lengo na ndiyo mipaka aliyotuwekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika dunia hii. Ndugu zangu, katika mipaka hiyo Mwenyezi Mungu akasema, fa amma man tagha, ama yule atakayevuka mipaka, kwa maana akaacha aliyohalalishiwa akavuka mpaka katika yale aliyoharamishiwa. Mwenyezi Mungu ameamrisha watu wazungumze kauli zilizokuwa za kweli. Waqulu qawlan sadida, nazungumzeni maneno yaliyokuwa ya kweli, maneno ya sawa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ametuwekea mipaka, tunatakiwa tucheze ndani ya duara la ukweli katika mazungumzo. Sasa yule ambaye atakayevuka akapitiliza katika duara hilo, akaenda kuzungumza yaliyokuwa ya uongo, akazungumza ya kufitinisha, akazungumza ya kusengenya, akazungumza ya kutukana, akazungumza ya kuharibu sifa za watu, heshima za watu, kama vile ambavyo tunavyoyafanya katika dunia hii. Leo tunavunjiana heshima. Anaamua tu mtu mmoja kumvunjia heshima yake kwa kuzungumza mabaya, kuzungumza ambayo la yaliqu bihi, hayastahiki kwake. Hata kama yatakuwa yanastahiki kwake, lakini bado Uislamu umeweka sheria, bado umeweka taratibu. Si halali kumzungumzia mwenzio vibaya, hata kama ameyafanya hayo, hata kama ameyazungumza hayo. Uislamu umeweka taratibu. Ina maana ukizungumza bado umeingia katika makosa, umevunja mipaka. Mwenyezi Mungu ametuamrisha tule vya halali, tunatakiwa tuzunguke katika duara la halali. Utakapoingia katika haramu, ukaiba, ukanyang'anya, ukatumia utapeli, ukatumia udanganyifu, umevunja mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unaingia katika kundi fa amma man tagha, ama yule atakayevunja mipaka. Mwenyezi Mungu ametuamrisha wa aqimu sala wa atu zaka. Kuna aya nyingi sana ndani ya Qur'ani anatuamrisha simamisheni swala, dumisheni swala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama akazifundisha hizo swala na kuzielekeza fil yaum, kwamba kwa siku moja ni khamsa marati, ni mara tano. Mtu anatakiwa aswali mara tano, aswali subhi, dhuhur, al-asri, maghribi, isha, aswali swala tano kwa siku. Hii ndio mipaka tuliyowekewa, huu ndio utaratibu tuliowekewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ikatokea mtu anaswali asubuhi basi haonekani adhuhuri, anaswali adhuhuri basi haonekani la asiri wala subuhi, anaswali Ijumaa basi haonekani vipindi vingine vitano. Faqad tagha, amevunja mipaka, amevunja mipaka. Pamoja na kuwa ameswali hiyo Ijumaa, ameamrishwa kuswali swala tano, lakini kaswali Ijumaa tu na akaweka utaratibu swala yake aljumaa ila aljumaa, yani ni Ijumaa mpaka Ijumaa. Akimaliza Ijumaa hii hana habari tena, anasubiri Ijumaa nyingine. Faqad tagha, amevunja mipaka. Ndugu zangu, tupo wengi ambao tunavunja mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tupo wengi ambao tunapitiliza zile sheria za Allah subhanahu wa ta'ala. Tunatoka nje ya sehemu tuliyochorewa, sehemu tuliyowekewa. Sasa Mwenyezi Mungu anasema fa amma man tagha, ama yule ambaye atakayevunja mipaka, yule atakayepitiliza yale aliyochorewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni sifa yake ya kwanza. Sifa ya pili akasema wa athara alhayata dunya, wa athara alhayata dunya, ay wa faddala alhayata dunya, akafadhilisha maisha ya duniani, akafadhilisha maisha ya duniani, kwa maana akachagua maisha ya duniani na kuyafanya kuwa ndiyo bora zaidi kuliko maisha ya akhera. Walal akhiratu khairun laka minal ula, na hali ya kuwa maisha ya akhera ndiyo bora kwako wewe. Mwenyezi Mungu alikuwa akimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maisha ya akhera ni bora kwako wewe Muhammad kuliko maisha ya duniani. Kwa hiyo akayaona maisha ya duniani kuwa ndiyo bora zaidi kuliko maisha ya akhera. Vipi tunayaona maisha ya duniani kuwa ndiyo bora? Vipi tunayachagua maisha ya duniani kuwa ni bora kwetu sisi kuliko maisha ya akhera? Ndugu zangu Waislamu, kila mmoja wetu kwa hali ilivyo na namna alivyozungumza Mwenyezi Mungu, balil insanu ala nafsihi basira, kila mwanadamu anajijua katika nafsi yake. Kila mmoja anajua namna dunia ilivyojaa katika kifua chake. Kila mmoja anajua namna dunia ilivyojaa katika akili yake. Mipango ipo mingi sana ambayo anataka kuifanya katika maisha yake haya ya duniani. Kama hakujenga, akili imejaa kwenye imejawa kwamba lazima nijenge, na nikijenga nyumba iwe hivi na hivi na sifa hizi kama aliyojenga fulani. Nikishajenga nitafute gari, gari iliyokuwa nzuri, lakini niwe na fedha za kutosha, niishi maisha mazuri katika dunia hii, watoto wangu wasome vizuri. Anawaandalia mipango madhubuti tu watoto wale wenye nafasi, anamfungulia mtoto wake akaunti kwamba kila mwezi anamwekea fedha kwa ajili mtoto huyu kumjengea maisha ya duniani ili asome vizuri, asipate tabu, lakini na yeye mwenye mzazi asipate tabu mtoto huyu atakapokuwa anasoma. Ni mipango ambayo imejaa katika vifua vyetu, imejaa katika akili yetu. Na katika kuithibitisha hiyo, asubuhi mapema watu wanakurupuka, wanaacha majumba yao, anakimbia mbio, anakwenda kazini kwake, anakwenda katika shamba lake, anakwenda katika ofisi yake, yuko makini na shughuli yake, anahakikisha shughuli yake iende vizuri, isiharibike. Haya tunayo na tunayafanya, na ni kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha tufanye hivyo. Wabtaghi fima ataka Allahu daral akhira wala tansa nasibaka minad dunya. Mwenyezi Mungu ametuamrisha kwamba tutumie ambacho Mwenyezi Mungu ametupatia. Akili, tumepewa akili, tuitumie akili. Tutumie ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupatia nguvu, tutumie nguvu zetu. Wenye ilmu ambao wamepewa elimu watumie elimu zao. Lakini amesema tutumie vipi? Wabtaghi fima ataka Allahu, tumia katika kile ambacho Mwenyezi Mungu amekupa katika kutafuta nyumba ya akhera. Ameanza kutaja nyumba ya akhera. Wabtaghi fima ataka Allahu daral akhira, tumia nguvu uliopewa kuitafuta nyumba ya akhera. Nguvu uliopewa itumie katika swala. Nguvu uliopewa tumia katika kuwasaidia wasiojiweza, ni ibada hii. Akili uliopewa tumia katika kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumia katika kuijua dini yako, tumia katika ibada, katika yale ulioamrishwa. Vyote ulivyopewa tumia katika nyumba ya akhera. Lakini mwisho Mwenyezi Mungu akasema wala tansa nasibaka minad dunya, na wala usisahau kutumia katika kutafuta fungu lako la duniani. Fungu la duniani limewekwa mwishoni baada ya fungu la akhera, nyumba ya akhera. Lakini leo tunapofanya sisi wanadamu tumegeuza aya, wabtaghi fima ataka Allahu dara dunia. Tumeanza na nyumba ya duniani kwanza, alafu tukaigeuza mwishoni Mwenyezi Mungu aliposema tusisahau fungu la duniani, sisi ndio tukaweka tusisahau fungu la akhera. Yani fungu la akhera limekuwa mwishoni kabisa, alafu dunia ndio imekuwa mwanzo. Hali ya kuwa dunia ni maisha ambayo kullu man alaiha fan, kila aliyomo juu ya dunia hii ataondoka. Ndio maisha ya duniani namna yalivyo. Ishi utakavyoishi, fanya utakavyofanya, umri wako urefuke utakavyorefuka, lakini mwisho wake fanin, utaondoka.
Utakufa, utaviacha vyote hivi, lakini nyumba ya akhera ndiyo yenye kubakia. Maisha ya akhera ndiyo ya kubakia muda mrefu, ni ya kudumu. Sasa vipi tunapupia sana katika kutafuta nyumba ya duniani, maisha ya duniani, na tukaacha maisha ya akhera, maisha ambayo ndiyo bora zaidi, na hali ya kuwa Uislamu namna ulivyo katika uadilifu wake, Uislamu umeviweka vitu hivi vyote sambamba. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, min duaihi, miongoni mwa dua zake, kana yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Maombi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba, e Mola wetu, tupe maisha mazuri katika dunia na utupe maisha mazuri akhera. Tunaona uadilifu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini sisi ndo tumekuwa dhalim, tumekuwa wenye kufanya dhulma, tumeyaweka maisha ya akhera pembeni na tukayashika maisha ya duniani kwa nguvu zetu zote, kwa jitihada zetu zote, kwa umri wetu wote. Ndugu zangu, kufanya hivi tumevunja mipaka. Fa amma man tagha, tumeingia katika kuvunja mipaka, kumeyafadhilisha maisha ya duniani tukaona ni bora zaidi kuliko maisha ya akhera. Mwisho wetu Mwenyezi Mungu anasema fa innal jahima hiya almawa, hakika moto ndiyo makazi yake. Kila atakayekuwa na sifa hizi, ukishajiangalia katika nafsi yako ukajiona wewe ni mwenye kuvunja mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wewe ni mwenye kuifadhilisha dunia, ni mwenye kuiona dunia ndiyo bora zaidi kuliko maisha ya akhera, basi tambua kuwa makazi yako ni motoni. Ukishatambua kuwa makazi yako ni motoni kwa sifa hizi, haraka ndugu yangu Muislamu, jitoe katika sifa hizo, jitoe katika tabia hizo, usivunje mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, usiyafadhilishe haya maisha ya duniani ukayaona ni bora zaidi, kumbe kuna maisha yenye kubakia kwa muda mrefu ambayo ni maisha ya akhera. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni wenye kusikia na tuweze kuyafanyia kazi. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah alazim li wa lakum. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba yastajib lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, katika kuvunja mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa ni kundi baya, kundi ambalo hatutakiwi kuwepo ndani yake. Leo mwanadamu amefikia katika kuvunja mipaka, mipaka ambayo ni fitria, ni mipaka ya kimaumbile, namna maumbile yake yalivyotengenezwa, yalivyoumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakawekewa utaratibu wake. Mwanadamu leo amefikia kutoka katika ule utaratibu, kwa maana anaivunja ile mipaka yale aliyowekewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wapo wanadamu ambao wanadanganyika, wakiwemo vijana wetu, wanadanganyika na kushawishika kwa sababu tu wanapewa vile vya kupewa ambavyo si chochote si lolote. Wanaingia katika ndoa za jinsia moja, wanaingia katika ndoa za jinsia moja, ushoga, ikiwa ni kuvunja mipaka tena katika kiwango cha juu kabisa, kiwango ambacho Mwenyezi Mungu amekizungumzia akasema, atatuna alfahisha ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin. Hivi nyinyi wanadamu, nyinyi mnaingia mnafanya uchafu, uchafu ambao haujatanguliwa kufanywa na yoyote katika walimwengu. Alikuwa akiwaambia watu waliokiwemo katika kipindi cha Nabiyullahi Lut alayhi salam, nyinyi watu nyinyi mnaingia kufanya uchafu, uchafu ambao haukutanguliwa na kiumbe yoyote. Mwenyezi Mungu ametaja na kiumbe yoyote. Akitaja kiumbe, anaingia ng'ombe, anaingia mbuzi, anaingia kuku, anaingia punda, wanyama wote wanaingia, ndege wote wanaingia, wadudu wote wanaingia.
Kwa hiyo uchafu mnaofanya haukufanywa na hao viumbe wote. Ng'ombe hakutokea hata siku moja dume akampanda dume mwenzie, jike akampanda jike mwenzie, wala wanyama wengine wote. Nyinyi wanadamu leo, wanadamu ambao mmepewa akili, wanadamu ambao mmepewa utashi, wanadamu ambao mmepewa mtume, wanadamu mmeletewa kitabu, mmewekewa mwongozo, leo mnaingia katika uchafu, uchafu ambao haukufanywa na yoyote yule. Tumeingia katika kiwango kibaya, ndugu zangu, katika kuvunja mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumepitiliza, tumepitiliza. Na kwa kupitiliza huku ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man wajadtumuhu ya'malu amala qaumi Luti faqtulu al-fa'ila wal maf'ul. Kwa kuvunja mipaka na kupitiliza katika kiwango hiki, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweka adhabu katika dunia hii, akasema mkimkuta, mkimkamata yoyote yule anayefanya uchafu huu, mwanaume kukutana na mwanaume mwenzie, mwanamke na mwanamke mwenzie, anayefanya uchafu wa aina hii, faqtulu alfa'ila, muweni anayefanya, wal maf'ula, na yule anayefanywa, wote wanatakiwa kuuawa. Hii ni kuonyesha kuwa tendo hili ni tendo baya sana ambalo tumepitiliza mipaka katika kiwango cha juu zaidi. Lakini pamoja na hayo yote, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaahidi akhera, fa innal jahima hiya al-ma'wa, moto ndiyo makazi yake. Mwenyezi Mungu tunamuomba atukinge na haya na awalinde vijana wetu. Ndugu zangu Waislamu, tukimaliza hutuba yetu, sehemu ya pili, kundi ambalo tunatakiwa sote tulikimbilie, akasema wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Ama yule atakayekuwa na hofu, yule atakayekuwa na woga, anamuogopa Mola wake, anamuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, anaogopa kwamba kuna qiyam, kuna kisimamo, yauma alqiyama, yauma yaqumu ruhu wal malaikatu saffa, siku ambayo malaika wote watasimamishwa, akiwemo malaika Jibril, viumbe wote watasimamishwa. Anaogopa siku hiyo kwamba siku hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala atanisimamisha mimi, akinisimamisha nitaulizwa ujana wangu niliutumia vipi? Niliutumia katika kuvunja mipaka au katika kuilinda mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ndaulizwa kila kitu na Allah Subhanahu wa Ta'ala nilichokifanya katika dunia hii. Akatia hofu hii, ina maana akishaogopa hofu ikawa katika kifua chake, itamsukuma mtu huyu kuweza kufanya yaliyokuwa mazuri, itamsukuma mtu huyu kujiandaa na kujiweka vizuri, kujisalimisha katika kisimamo hicho kizito mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atafanya yaliyokuwa mazuri, hatovunja mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, atasimamisha swala, atakuwa mkweli, atafanya na amali zote zilizokuwa nzuri. Basi mtu huyu Mwenyezi Mungu akamwahidi, fa innal jannata hiya almawa, hakika pepo ndiyo makazi yake. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie sote tuweze kupata makazi ya pepo, makazi yaliyokuwa bora zaidi. Ndugu zangu Waislamu, haya ambayo tumekumbushana, kama tulivyosema mwanzo, hakuna la tatu yake, hakuna la tatu. Yani kundi la kwanza ni kundi la wale waliokuwa waovu, wenye kuvunja mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu hawa wakibakia na hali yao hii hii mpaka roho zao zitakapotoka, makazi yao ni motoni, faliyadhu billahi min dhalik. Na kundi la pili ni wale waliokuwa wema, wenye kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wenye kuogopa kuulizwa na kusimamishwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakazikataza nafsi zao, wanaha nafsa anil hawa, wakazizuia na yale maovu yote, yale yote ambayo hayafai. Watu hawa makazi yao ni peponi. Kwa hiyo ndugu zangu, kila mmoja kwa sababu anajitambua katika nafsi yake, anajijua yupo katika kundi gani katika haya makundi tuliyotaja. Kwa hiyo ililokuwa bora zaidi ni kuliendea na kulikimbilia hili kundi la pili.
Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana jami'an mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba wa la hawla wa la quwwata illa billahi alaliyyil azim. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna 'ala alqawmil kafirin. Allahumma ihfaz shababana, Allahumma ihfaz rijalana, Allahumma ihfaz nisaana, Allahumma ihfaz banatina, Allahumma ihfaz auladana, واحفظنا جميعا يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Husieni pamoja na kuto kuisahau nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawasamehe madhambi yake waja wake wote isipokuwa watu wa aina mbili, mushriku wa mushahin, mshirikina. Na mtu wa pili ni mushahin, mtu mwenye ugomvi, watu wawili ambao hawaongei. Allah Subhanahu wa Ta'ala ana habari na yale tunayoyafanya. Na wanazuoni wakasema ikitokea Muislamu yeyote mpaka anafikia miaka 50, 60, 70 hata elimu ya swala hana, swala yake haikubaliki. Hakuna udhuru wa namna hiyo.